Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya kuufungua huu mwezi yanayokuja na mimi Pastor Myamba, na nilikuwa kwenye maombi katika ulimwengu wa roho. Bwana akasema nami ya kwamba huu ni mwezi wa ukombozi, na nikamuuliza Roho wa Bwana, una maana gani? Akaniambia ni mwezi wa ukombozi kwa sababu naenda kukomboa vitu vyote ambavyo vilipotea, viliibiwa, vinaenda kukombolewa. Vitu ambavyo vilikufa, vitu ambavyo vilitekwa vinaenda kukombolewa. Nikauliza ni vitu gani? Akasema kila mwezi ulibeba baraka na kila mwezi uliamriwa uachilie baraka kwako. Mwezi wa kwanza kuna baraka zilizoachiliwa, mwezi wa pili kuna baraka zilizoachiliwa, wa tatu hivyo hivyo, mpaka tunavyoongea mwezi wa 10 kuna baraka zimeachiliwa kwa mwezi huu wa 10. Lakini zipo baraka za mwezi wa 10 ambazo zitakujilia, lakini Bwana ameuchagua mwezi wa 10 kuikomboa ama kuzikomboa baraka zote zilizoachiliwa kwenye miezi ya nyuma ambazo hazikukufikia, adui alikuwa ameziiba. Bwana akasema nami, omba kwa habari ya ukombozi, tamka ukombozi katika kila kona ya maisha ya watu ambao mimi nimekupa wahudumie. Akaniambia tamka ukombozi kwa habari ya ndoa za watu, tamka ukombozi kwa habari ya uchumi, tamka ukombozi kwa habari ya amani, tamka ukombozi kwa kila kona ya maisha ya watoto wangu ambao nimekupa wewe uwalee na kuwatumikia. Mimi nikasema sawa Bwana, nenda kusema kwa habari ya ukombozi. Nikamwambia Mungu, basi niseme urejesho. Akasema nimesema ukombozi kwa sababu naenda kukomboa, si kwa hali ya kawaida, lakini naenda kukomboa kwa sababu kuna vitu vinaenda kukombolewa kwa gharama ya nguvu za Roho Bwana, yanaenda kukomboa kila kitu ambacho adui alikuwa amekiiba. Na ninasema hivi, maandiko yanasema ile miaka iliyoliwa na tunutu na parare na nzige inaenda kurejeshwa. Nini maana yake? Zile baraka ambazo zililiwa na tunutu na madumadu, ile miaka iliyoliwa baraka zake zilichukuliwa, zile baraka zinaenda kurejeshwa. Kwa hiyo ile miaka iliyoliwa inarejeshwa, maandiko yanasema. Lakini Roho wa Bwana amesema na mimi kwa utofauti sana kwamba zile baraka zilizoliwa, zilizoibiwa zinaenda kukombolewa. Zile baraka zilizoibiwa kwenye miezi iliyopita, kuanzia ule mwezi wa kwanza. Najua tumebakiza miezi miwili tumalize mwaka, lakini nakuhakikishia kuna mmoja mkini umekaa na unatafakari kila siku, unaona kama mwaka unaisha, ni kama vile hakuna kitu kikubwa kilichotokea, na ulikuwa umeyatarajia mengi lakini mengi hayajatokea. Uliyatarajia mazuri lakini yamekuja mabaya. Nataka nikwambie kitu kimoja, kama Bwana aishivyo, yapo mazuri mengi ambayo Bwana aliyaachilia kwako, lakini hayakukufikia kwa sababu adui aliyateka. Na Bwana amejichagulia mwezi huu kuwa ni mwezi wa ukombozi, kwa kutakuwa kuna ishara na ajabu ya urejesho wa vitu vilivyoibiwa, vilivyopotea, kwa sababu vinaenda kukombolewa. Vinaenda kukombolewa. Unajua sio vinarejeshwa, vinakombolewa. Sijajua kuna ufunuo gani. Roho Bwana akaniambia vinaenda kukombolewa, ni mwezi wa ukombozi. Nataka niende nikaombe, niende nikatamke neno la kinabii kwa ajili ya mwezi wa 10, kwamba ni mwezi wa ukombozi. Kuna vitu vinaenda kukombolewa, kuna maisha yaliyopotea yanaenda kukombolewa, kuna afya inaenda kukombolewa, kuna jambo linaenda kukombolewa, na haitakuwa ya kawaida. Huu mwezi hautakuwa wa kawaida, utakuwa ni mwezi wa shuhuda, utakuwa ni mwezi wa watu kulia machozi ya furaha, utakuwa ni mwezi wa watu kupiga kelele, utakuwa ni mwezi wa watu kushangilia, utakuwa ni mwezi wa watu kurukaruka kama ndama wa mazizini, kwa sababu ya ukombozi uliotokea kwa vitu vilivyopotea. Nataka niende nikaombe leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninakuja mbele zako sawa sawa na neno lako ulilosema nami mchana huu, nami natamka ukombozi, e Bwana, kwamba mwezi wa 10 ni mwezi wa ukombozi. Kuna vitu naenda kuvikomboa katika mwezi huu wa 10 Baba, katika jina la Yesu, vile vitu ambavyo Bwana unaenda kuvikomboa, vile vitu vya watoto wako vilivyoibiwa, adui alikuwa ameiba, adui alikuwa amepoteza.
Vitu ambavyo ni direction ya mafanikio ya watoto wako. Baba, asante Bana, ile nguvu ya ukombozi unaiachilia ndani ya mwezi huu. Itakuwa ni ukombozi usio wa kawaida. Unaenda kukomboa kila kilichopotea, unaenda kukomboa kila kilichofichwa, unaenda kukomboa kila kilichotekwa katika jina la Yesu Kristo. Baba, nasema asante, maana najua kuna uchumi uliotekwa, kuna amani iliyotekwa, kuna furaha iliyotekwa, kuna nguvu iliyotekwa, kuna vitu vingi vimetekwa. Unaenda kuvikomboa ndani ya mwezi wa kumi huu. Na ndani ya mwezi huu tutaona vitu vya mwezi wa kwanza vikitokea, vya mwezi wa pili vikitokea, mwezi wa tatu vikitokea, wa nne vikitokea, vitu vya mwezi wa tano vinaenda kutokea, vitu vya mwezi wa sita vinaenda kutokea, wa saba vinaenda kutokea, wa nane vinaenda kutokea, vya mwezi wa tisa vinaenda kuungana na vya mwezi wa 10 vitatokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hivyo mwaka huu, e Bwana, tutaumaliza kwa ushindi usio wa kawaida kwa jina la Yesu Kristo, maana mbingu zimekwisha kuachilia ukombozi kwa jina la Yesu. Mbingu zimeachilia ukombozi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, ninautangaza mwezi huu katika ulimwengu wa roho ni mwezi wa ukombozi kama Bwana ishivyo. Ardhi na ielewe ya kwamba vyote vilivyozama katika ardhi vinakombolewa. Anga na lielewe ya kwamba huu ni mwezi wa ukombozi. Kuzimu na ielewe ya kwamba huu ni mwezi wa ukombozi. Mapepo na yaelewe ya kwamba huu ni mwezi wa ukombozi. Wachawi na nguvu za giza na zielewe ya kwamba huu ni mwezi wa ukombozi. Hakuna kitakachosalia ambacho hakitakombolewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa ajili ya mwezi huu, e Bwana. Ni mwezi wa burudiko, ni mwezi wa furaha, ni mwezi wa kicheko, kwa maana vyote ambavyo vilitekwa vinakombolewa, vyote vilivyoibiwa vinakombolewa. Wapo watoto wako walioteseka kwenye masuala ya uchumba, Baba, uchumba wao unakombolewa. Oh Jehova, adui aliiba uchumba, aliiba ndoa, ndoa zao zinakombolewa. Wapo walioibiwa uchumi, vilitekwa vitu vya uchumi, fedha ilitekwa inakombolewa. Madeni yaliyosonga watoto wako na kuwapa stress na msongo wa mawazo na maumivu makali, oh, yale madeni yanaondolewa, uchumi unakombolewa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, pokea ukombozi kwa jina la Yesu. Ni mwezi wa kukombolewa, ni mwezi wa kuvikomboa vilivyoibiwa, ni mwezi wa vilivyotekwa kurudishwa, ni mwezi wa ukombozi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Mungu akubariki sana. Amen. Uwe na siku njema unapoimalizia siku ya leo. Najua kabisa ya kwamba unayo amani ndani yako, na ukiona ndani yako na sukuma kutoa sadaka ya ukombozi, yamkini una listi ya vitu ambavyo unavijua ulitamani vitokee kuanzia mwezi wa kwanza na mpaka leo bado havijatokea, halafu ukasukumwa ndani kutoa sadaka ya kuvikomboa vile vitu, iwe ni ndoa, iwe ni uchumba, iwe ni uchumi, iwe ni amani, iwe ni afya, chochote ambacho unataka kikombolewe unakijua, basi unaweza ukachukua sadaka yako ukaituma kwenye namba zetu, halafu ukaandika kwa kifupi sana, kwa mistari michache kwamba nataka nikomboe 1, 2, 3, Bwana akomboe. Alafu na mimi nitakapokuwa nikiisoma, sitaisoma kwa hali ya kawaida, nitakuwa nikiisoma message yako kwa hali ya maombi na kuthibitisha ukombozi wako. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Amen. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na namba zetu ni 0686 95 30 30 ama 0625 95 30 30 ama 0744 98 25 17 ama 0713 84 21 23. Mungu akubariki na uwe na siku njema kabisa yenye ushindi na mwezi wa ukombozi wa vitu vilivyopotea na kutekwa katika jina la Yesu. Amen.